Yamaanisha kwamba ni mchawi. Ule utamhisi mwana
Ila ni nini? Ila ni nini? Kwa hiyo mimi ni mchawi? Wewe umerogwa.
utamhisi vipi mama mkwe kwamba ni mchawi?
Wewe umerogwa mpaka mama yako mzazi alikutoa tumboni humu unaniita mimi mchawi. Na yule mwanamke simtaki. Mimi siko radhi.
Ndio huyo ndio
Siko radhi hata kidogo na ile ndoa.
ndio niliyempenda sasa.
Siko radhi. Yule mwanamke simtaki mimi. Mimi siko radhi kabisa na yule mwanamke.
Na mimi ndio mwanamke niliyochagua.
Siko radhi.
Ndio niliyochagua.
Basi huyu ataishi na huyo mke mpaka mwisho.
Kabisa.
Mchawi ni wewe mwenyewe.
Tena chokuchosha kitu gani wewe?
Fafu kute ya hunde.
Mwanchagulia mke nyie, mwanchagulia mke. Mimi ndio ninojua mazingira ya mwanamke. Kwenda zako huko. Makalio hata ba mkubwa yule nitamnyoosha sasa hivi huyu.
Mbaya kama nini lione mbwa.
Wewe ndio uko na mwanangu? Eh?
Ndio huyo huyo mama.
Nakuuliza wewe, wewe ndio uko na mwanangu? Wewe. Mimi sikuhitaji katika familia yangu mwenzio. Kama ni wewe na hizo nguo, huyu atakuwa anaruka huyu usiku.
Alafu mama.
Kwanza familia yako nisivyoitaka.
Mama, si nilikwambia niliota ndoto ya uchawi? Na nilimwona mchawi ndo huyu huyu. Mavazi yake ndo haya haya. Ni huyu.
Unataka kumgeuza ndotocho? Eh? Awe ungo wenu, si ndio? Sasa kuanzia leo mimi sikuhitaji uwe na mwanangu. Kwanza familia yako ni ya kichawi, kwanza familia yako sipatani nayo hata kidogo. Kwa hiyo mimi nakuchukia sana wewe. Jiangalie vizuri. Unaweza kuwa na mwanangu wewe? Eh?
Jibu jinsi ulivyo. Yaani kwanza ukijiangalia wewe na familia yetu unaendana? Hivi kaka kakosa nini? Huyu ni mwanamke gani? Haeleweki. Yaani mbele hana, nyuma hatikisiki. Yupo yupo tu na manguo yake ya kichawi. Yaani wewe umekuja tu kwenye familia yetu upate ile nyumba ya ulisi, si ndio? Mkome kaka yangu wewe. Tena uondoke humu ndani, ukome. Alokosa haya huyu.
Wewe nakuchukia wewe. Unataka kututia umaskini katika familia yetu eh? Nuksi zako unamletea mwanangu, si ndio? Yaani umehangaika huko kote. Hujaona mtu eh? Umekuja kumfuata mwanangu. Sasa nakupa siku hizi nisikuone, na ole wako umwambie mwanangu kama mimi nilikuja.
Afu mama huyu ana nuksi huyu. Yaani kaolewa mara kwanza kaachika. Kaolewa mara pili sijui ni mara tatu. Leo haja kutuletea gundu kwenye familia yetu. Dada utukome tena ututue.
Yaani umehangaika huko kote. Umekuchoka, umeona uje kumroga mwanangu kaela, si ndio?
Mpige mama.
Tena nakupa siku hizi.
Nitamwagia vijimaji sijui ikoje hii. Uondoke hapo kakaangu tena ukome uondoke.
Acha kujiliza kinafiki wewe.
Basi kuna nepeana tu hapa. Uondoke.
Unalia kinafiki tu. Siwe mwanangu unataka kumfanya roboti eh? Sasa ole wako, yaani wewe
Nitamtafutia kakaangu chombo. Mwanamke ukiangalia nyuma nyuma, sura sura, mwanamke anaita hata hujamuita.
ufanani naye hata kidogo.
Siku tatu uondoke humu ndani. Ukija ukute chombo kipya.
Ole wako. Ole wako.
Twenzetu muongo, lione. Hilo.
Na nini? Alafu mbona na mchanga changa hivi? Eh?
Niko naumwa na kichwa sana.
Kichwa kinauma.
Ndio.
Basi ngoja nikakuchukulie dawa, sawa. Basi nyamaza.
Hivyo vyombo acha utaosha mwenyewe. Basi, basi usilie.
Ah, kulikoni mwanangu huko utakako?
Mama, nyumba ikaliki mama. Mama, nyumba ya moto mama.
Ongea basi tukusikilize, tatizo nini?
Mama,
Dada, nini tatizo? Mbona mimi sijakuzoea ukiwa hivyo? Ongea basi tatizo tuelewe tunatatuaje.
mdogo wangu, yaache tu, na ukija kukua usipite nilopitia mimi.
Pole sana dada. Nakuonea hata huruma dada yangu.
Mama, mama mkwe pamoja na ifi yangu na mimi ni mgumba.
Mgumba? We mwanangu sio mgumba. Labda mwanae ndio mgumba na wewe wifi yako kakake ndio mgumba. Kumbuka wewe ushabeba ujauzito na tumbo likatoka. Kama ni hilo mwanangu, wala lisikulize. Japo linauma.
Isitoshe, wanatuambia sisi familia yetu maskini, wanatuambia sisi familia yetu wachawi mama.
Mtihani huu.
Nasema vibaya mimi mama, wanatuambia sisi familia yetu ina mikosi
Ina mikosi.
na nuksi.
Yamekuwa hayo tena. Sisi tuna nuksi. Kala. Mwanangu, lisikulize. Aliyetunyima sisi ndio aliyowapa wao. Wala hilo lisikutishe kabisa. Na hivi ninavyokuambia, mume wako lakini hajawahi kusema maneno hayo. Hata siku moja hajakutamkia. Ni kelele za chura. Umenielewa vizuri? Hazimkatazi ng'ombe kunywa maji. Nenda zako kampikie mumeo. Msikilizane na mume wako. Achana na wifi. Pia ataenda mkuta huko. Asijifanye yeye ni mwanamume labda ataoa.
Sikiliza dadangu. Yaani kila kitu ambacho watakwambia, hebu wapotezee. Usiweke kichwani hivyo vitu ambavyo wanakwambia. Yaani ni maneno tu ya watu wanataka kugombanisha wewe na mume wako. Umesikia? Yaani achana nao, yaani wapotezee kabisa.
Nenda zako mwanangu, kiroho safi. Tena usiondoke na mioyo miwili.
Mawazo ya nini?
Sawa mama, mimi naenda.
Nenda salama mwanangu.
Sawa.
Hebu nawe mikono, maana ushemeji wako sio kuja sasa hivi. Sio kuja sasa hivi. Ya juzi.
Mume wako huyo kazi yake kukaa gengeni tu kungojana, hatuna diita cha uchu. Anabwabwaja tu. Akiona mwanamke apita macho kayatoa.
Hizo nguvu anazo.
Kazi ipo basi.
Hizo nguvu zipi zilizobaki? Maana zote umezibeba na familia yako. Abaki na nguvu gani tena? Hivi mwanamke wewe ukoje? Mwanamke umekaa feledhuli beledhuli, una nini wewe?
He, we dada, bila salamu.
Kelele wewe. Siongei na kunguni, naongea na mwenye nyumba. Wewe ni kunguni tu humu ndani. Ninapoongea na paka, wewe mbwa nyamaza. Sijui umenielewa? Alafu mwanamke kabisa wewe ni kukaa chini kumsema kakaangu mimi.
Hebu punguza ukali wa maneno basi. Jua unaongea na nani?
Yaani hapo bado.
Sijaongea kabisa. Chawi mkubwa wewe. Wewe ndio umemuua, umemaliza kaka yetu nguvu za kiume wewe. Uchawi wenu huko umemchukua kaka yetu, alafu sasa hivi tunakuja nguvu zenyewe anazo. Zirudishe. Na tunataka kaka yetu arudi vile vile. Na zitarudi. Sisi tumefanya mnajifunza uchawi. Tutakomeshana huu mwaka. Upo. Wewe mwanamke hujielewi. Hivi umepona kwanza wewe? Maana pengine na sasa huo ugonjwa wako bado unao. Sikia nikwambie kitu. Kaka yangu nataka arudi kama alivyokuwa. Kama alifikiri kuchukua nguvu zake kummaliza kaka yangu ajua umeshinda, bado. Upo. Nataka kaka yangu arudi kama mwanzo. Hapa ndani utaondoka kama kaka yangu asipopona. Umekosa hata haya. Mna kazi ya kula tu, mnakula nini hapa ambacho amekileta kaka yangu mimi kwa jasho? Anashinda vigengeni, wewe si ndio unamharibu kaka yetu. Sijui umenielewa. Hivi nyinyi wanawake mkoje? Mbona mnatuharibia tu kaka zetu? Mna nini lakini? Mnatumana nyie. Mnatumana na wewe. Kama huko natoka tu kuja kumpa mshirikina mwenzio aendelee kumharibu kaka yetu. Pole. Upo. Naondoka. Nitakaporudi tena hapa kwa mara nyingine, nataka nikute kakaangu amebadilika. Asipo tena kwenye hali kama ile. Si mnapenda sana kula nyinyi. Endeleeni kula. Shenzi nyinyi.
Shoga yangu pole, umekosa wifi.
Hebu niambie
Shogangu uliwezaje?
kuhusu nini na kuweza kitu gani?
Mama mkwe pamoja na ifi yangu
Umekufanya nini?
wananinyanyasa sana kwa sababu sina mtoto.
Usijali shoga yangu, mimi mwenyewe nilikuwa naitwa mgumba, sizai, nadharaulika mitaani, nachekwa. Ila usijali shoga yangu, maneno yote yataisha, sawa?
Tuambie sisi tuna nuksi, tuambie sisi ni wachawi.
Shoga yangu, yote yataisha hayo. Umesikia? Yataisha yote, nyamaza. Sawa, wache waseme, lakini hata usijali, yote yataisha, yana mwanzo na mwisho. Sawa shoga yangu, usijali, nitakusaidia, nitakupeleka na wewe. Hilo jina la ugumba litoke katika hapa mtaani mpaka nako zako. Sawa shoga yangu, usilie na kuomba, sawa? Usilie.
Na maisha ni mganga.
Ndio shoga yangu, mganga wa kienyeji, nitakupeleka akakusaidia matatizo yako. Sawa? Usijali, sawa? Basi naomba nikuache, mimi naenda zangu. Kesho. Familia hizi jamani.
Kila siku ni hivi hivi.
Ah, zitakuwa wajua kipindi mdogo mimi zilivyochomoza tunazinyofoa nyofoa hivi.
Yeah.
Eh.
Na hizi nywele zako zimekuwa nzuri.
Sasa sisi Wasomali. Sisi ni Wasomali. Sasa eh?
Japo tumbo chunusi hapa.
Asante mke wangu. Kinauma.
Niambie.
Safi.
Mume wangu.
Niambie.
Kuna jambo nataka niongee mimi na wewe.
Ndio.
Ni takriban miaka 3 sasa hivi. Lakini
Lakini nini?
mpaka sasa hivi yani hakuna mabadiliko aina yoyote.
Mabadiliko hebu niambie vizuri. Mabadiliko gani mke wangu?
Tatizo ni mtoto mume wangu.
Mke wangu, mtoto mipango ya Mungu. Unielewa? Sikuweke na huzuni maneno kiasi hicho mke wangu.
Hapana mume wangu, usiniambie hivyo. Majirani, marafiki, ndugu zako, yani kiujumla familia yako nzima imekaa inaniandama mimi.
Mke wangu, kwani hapa ndani wewe umeletwa na nani?
Wewe najua, ila Kwani tusiende hospitali?
Hata hospitali tukienda ni yale yale tu. Sasa tuonekana mimi shwari na wewe shwari. Eh? Mipango ya Mungu tu.
Hapana. Basi kama hivyo, mimi kesho naondoka zangu kwetu. Naenda zangu nyumbani mimi. Maana nimechoka.
Hata ukienda nyumbani mama atakufukuza kule. Sababu wewe ni mke wa mtu. Alafu mimi sina ridhaa ya kukupa ruhusa kwenda nyumbani. Waenda atakuuliza yeye mume umemuaga. Akikwambia hajani sijamuaga. Ni mtu wa dini yule, hawezi kukaa na mke wa mtu.
Nisikilize. Sasa wewe kila ambacho ninachokushauri mimi ukitaki, wadhani nitafanya nini?
Ah, we.
Eh?
Mke wangu. Eh? Usiwe mnyonge kwa tatizo hilo. Kwa mambo ya nyumbani achana nayo.
Sikiliza nikwambie. Sawa. Nikishamwala kwangu halipingiki. Kesho narudi zangu nyumbani, maana sioni faida yoyote.
Sasa unanikosea mke wangu. Mke wangu. Ila sawa. Tutaenda.
Kweli?
Ndio. Tutaenda.
Hapa nimefurahi.
Usijali. Mimi sipendi sana uwe na huzuni mke wangu. Nakupenda. Tena nakupenda kweli kweli.
Mm.
Samani. Yeah, leo kaka.
Wewe kulewa wewe.
Sasa kwa nini haya mambo ambayo unataka kuongea na mimi tusiongee kule nyumbani, tunaenda kwenye migomba huku?
Nimekuita huku na maana, ndio maana nikakutoa kule. Kwa sababu sitaki nini? Sitaki umbea.
Ah, sawa, hamna shida. Hamna nini.
Basi tukae hapa tuongee. Angalia kaa vizuri tusije tukapiga hayo mawe. Haya kaa. Mali.
Hebu ngoja basi, kwa hatuwezi kusema.
Tukae chini. Sasa ukisema tutaongeaje? Au tuongea vipi?
Oh. Ehe, nakusikiliza Samanya.
Mwega. Mwega, nimekuita hapa. Nimekutoa kule mbali mpaka nimekuja kukuleta hapa. Sitaki mtu yote ajue wala sitaki mtu yote asikie kwenye hili swala nataka kukwambia.
Sawa, nakusikiliza.
Japo nina wasiwasi. Ila naomba tu unielewe. Lakini haujalewa.
Sina pombe, sijalewa. Ndio maana napitia madeni.
Basi sawa. Toka kipindi kile ulipokuwa unanitongoza, nilikuwa sijakubali, nilikuwa sijakuelewa. Ila sasa hivi nimekuelewa.
Samanya, unajua kuzunguka mbuyu sio kazi, lakini kazi ni kukumbatia. Mbona kama unazunguka zunguka mbuyu, umenielewa kivipi?
Mwega, hizi nyumba zina siri kubwa. Usione watu wanaishi tu. Hujui kilichokuwa ndani ni nini.
Kwa hiyo Samanya, unataka kuniambia kwamba au unamaanisha kwamba wewe unanipenda au unamaanisha nini? Kweli nimeamini maneno ya wahenga kwamba siku zote ukali wa panga hujaribiwi kwenye shingo. Mimi mwenzio nilikuwa nakutania kipindi kile kama mteja na mfanyabiashara wake. Sasa mwenzangu, kumbe umenipenda kweli.
Mwega, usinifanyie hivyo. Mimi nakupenda kweli mwezio.
Samanya, ngoja nikuulize kitu. Sasa wewe si una mume wako? Mume wako akijua itakuwaje?
Kuhusiana na masuala ya mume wangu niachie mimi Mwega. Sawa? Yaani niachie mimi kila kitu nikamaliza.
Kweli?
Kweli?
Sikufichi wala sikuongopei.
Unaniahidi hakuna masaa ya kupigana shingo ya ngumi?
Hakuna masuala ya kupigana shingo ya ngumi wala shingo ya wapi.
Samanya.
Nyega. Nani kwani?
Dogo langu yule. Hamna noma. Dogo wangu yule. Namkubali yule manywele.
Hataenda kusema chochote lakini.
Achana naye, hawezi kusema kitu chochote. Nitamkatia kwa mbele. Wewe si mtoto tu. Mtoto analala na nepi.
Basi sasa nimekuelewa lakini.
Usipate tabu Samanya. Haya unayoyafanya wewe sio wa kwanza. Pararira, nitakupa kila kitu. Wapo waliopendana kama kumbi kumbi, oh. Bibi mbele, mume nyuma. Ah, jamani.
Oh.
Ngoja nikwambie kitu Samanya. Nakupenda kuliko ninavyojipenda mimi mwenyewe. Yaani hata nikiona shimo la choo mimi nakukwepesha wewe, bora nitumbukie mimi.
Basi sawa, usijali basi kwa hiyo.
Basi unajua hapa tuko karibu na nyumbani kwako. Sie mume wako akapita kama saa kuanza kugeuza habari za Mombasa.
Hakuna. Sasa sikiza nikwambie, sikiza.
Sasa namba yangu kwa simu wewe unayo?
Namba kwa simu ninayo, yaani nitakutafuta. Ikifika jioni nitakutafuta. Sawa?
Sawa. Sio niende huko, sio huko na siara mpaka sio pa kwenda.
Wewe nenda na huko, mimi naenda huko.
We nenda huku huku, mimi nenda, wewe nenda huku, mimi nenda huku.
Wewe nenda huko, mimi naenda huko.
Njoo mwisho. Asante. Samanya.
Nenda huko, nenda huko.
Wapi sasa? Ah.
Huko nenda.
Tatizo unanichanganya mtoto. Hebu geuka kwanza niangalie mzigo. Ah, wewe Samanya utaniua wewe.